Hello, jambo ndugu mtazamaji wa LAIZER Digital TV. Kwa siku ya leo nimekuandalia makala fupi kutoka katika wilaya ya Ngorongoro. Kama tunavyofahamu kuwa Wizara ya Maliasili na Utalii inafanya mpango wa kuhamisha makazi wananchi wanaoishi katika eneo la tarafa ya Ngorongoro pamoja na tarafa ya Loliondo, huku tamko rasmi likitoka kwa Waziri Mkuu kuwa wakazi hao wa tarafa ya Loliondo pamoja na Ngorongoro wametengewa eneo la kilomita za mraba 400,000 katika wilaya za Kiteto pamoja na wilaya ya Handeni. Lakini pia tusikie tamko rasmi kutoka kwa Laigwanani wa mila kitaifa, Laigwanani Ole Kisongo, kwa niaba ya wakazi wa eneo la Ngorongoro.
Kutoka kata ya Ngwaile, tarafa ya Ngorongoro. Naomba niseme hivi, Lekisongo anayezungumza kwa niaba ya wananchi wa tarafa ya Ngorongoro, hatua tutakayochukua kuanzia kesho ni kumfungulia kesi ya kuhujumu wananchi wa Ngorongoro dhidi ya ardhi yao. Lakini ya pili ni kuiomba serikali, kuiomba waziri mkuu, kuiomba rais. Tulikuwepo Ngorongoro kabla ya Tanzania kupata uhuru, kabla ya Nyerere kuwa rais, kabla ya Mwinyi kuwa rais, kabla ya Mkapa kuwa rais, kabla ya Kikwete kuwa rais, kabla ya Magufuli kuwa rais, na hata sasa kipindi cha Samia ambayo tupo. Tunaiheshimu Tanzania na tunaipenda. Tunaiomba Tanzania iitambue haki zote za kibinadamu tunahitaji kuwa nazo, na kuishauri waziri wa mali asili na utalii, kitendo cha kutamka kwamba Wamasai wanaoishi Ngorongoro sio wenyeji, walitokea Sudan. Upotoshaji na udhalilishaji wa aina hiyo isingekuwa na sababu ya serikali kuhangaika kutuhamishia sehemu nyingine Tanzania, wangeturudisha Sudan kama kuna nafasi ya Wamasai ambayo tulitokea Sudan. Kwa maana hiyo ni upotoshaji. Unatamka kwa sababu ya nafasi ulionayo bila kuifanyia research, kwa kuihujumu wananchi. Leo Kitwai Handeni inajengwa kwa rasilimali ya Watanzania bila hata punje mmoja ya mwana Ngorongoro. Viongozi kuanzia ngazi zote za serikali, viongozi wa mila, aliyewahi kuomba kwenda kuona ni wapi wanapeleka wananchi hawa. Jambo hilo ingefanyika kama kuna ridhaa ya namna hiyo. Sasa tuhakikishie serikali hatuko tayari kuhama Ngorongoro na wala hatuko tayari kujadiliana na mtu anayetuhamisha. Tuko tayari kujadiliana ni Ngorongoro ya aina gani tunahitaji.